Bwana Yesu apewe sifa. Karibu sana, tunakwenda kuendelea na somo letu habari ya ubatizo. Tunakwenda kuangalia kuna aina ngapi za ubatizo. Kuna aina ngapi za ubatizo? Namba moja, kitu cha kwanza ambacho unapaswa kuelewa kwamba ndani ya Biblia kuna aina tatu za ubatizo. Ubatizo wa kwanza ni upi? Namba moja, kuna ubatizo wa kwanza unaitwa ubatizo wa Yohana. Namba mbili, kuna ubatizo wa Yesu Kristo. Namba tatu, kuna ubatizo wa Roho Mtakatifu. Sasa ubatizo wa Yohana ni upi? Ubatizo wa Yohana ndio ule ubatizo wa maji mengi. Ubatizo wa Yesu Kristo ni upi? Ubatizo wa Yesu Kristo ni ule ubatizo wa kuamini. Una ubatizo mwingine sasa ni ubatizo wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kwa ujumla sasa tunapata kuna ubatizo wa aina ngapi? Kuna ubatizo wa aina mbili. Ubatizo wa kwanza ni wa maji ambao alibatiza Yohana. Ndio maana neno la Mungu nasema kwamba Yesu hakubatiza. Sasa hebu tusome katika kile Biblia kitabu cha Mathayo sura ya 3 na ule mstari wa 11. Neno la Mungu linasema kwamba kweli mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba, bali yeye ajaye nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi, wala sistahili hata kuvichukua viatu vyake. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Kwa hiyo unaweza kuona sasa Yesu hakubatiza kwa maji. Nani aliyebatiza kwa maji? Ni Yohana. Na ubatizo wa Yohana ulikuwa ni ubatizo wa kugeuza mioyo. Haukuwa ubatizo kwa ajili ya kuondoa dhambi, bali ulikuwa ni ubatizo wa kugeuza mioyo. Maana yake mioyo ya hawa watu wamtazame ajaye, wamgeukie ajaye. Ukisoma Biblia ile Petro 3 ukianzia ule mstari wa 21, ule ubatizo ulikuwa sio kwa ajili ya kuondoa dhambi, bali ulikuwa kwa ajili ya kugeuza watu wageuze mioyo kumtazama ajaye. Kwa hiyo sasa ndio maana Yesu Yohana anasema kwamba mimi nawabatiza kwa maji, lakini ajaye nyuma yangu atawabatiza kwa Roho na kwa moto. Sasa maana yake kwamba kuna ubatizo wa aina tatu. Ubatizo wa kwanza ni wa Yohana, ubatizo wa pili ni wa Yesu Kristo, ubatizo wa tatu ni wa Roho Mtakatifu. Hebu tusome katika kile kitabu cha Warumi ile sura ya 6 na ule mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema, tuseme nini basi? Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi? Hasha! Sisi tulioifia dhambi tutaishije tena katika dhambi? Hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake? Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Unaweza kuona manake huu ni ubatizo upi? Ni ubatizo wa Yesu Kristo ambao tunaupata wapi? Tunaupata pia kwenye Matendo ya Mitume 19. Matendo ya Mitume 19, neno la Mungu linasema ukianzia ule mstari wa kwanza, ikawa Apolo alipokuwa Korinto, Paulo akiisha kupita kati ya nchi za juu akafika Efeso, akakutana na wanafunzi kadha wa kadha huko, akawauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipomwamini? Wakamjibu, la, hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia. Akawauliza, basi mlibatizwa kwa ubatizo gani? Wakasema, kwa ubatizo wa Yohana. Paulo akasema, Yohana alibatiza kwa ubatizo wa toba, akiwaambia watu wamwamini yeye atakayekuja nyuma yake, yaani Yesu. Waliposikia haya wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu. Paulo alipokwisha kuweka mikono yake juu yao, Roho Mtakatifu akaja juu yao, wakaanza kunena kwa lugha na kutabiri, na juu yao Walipata wanaume 12. Unaweza kuona sasa, anauliza, je, mlibatiza kwa ubatizo gani? Akasema kwa ubatizo wa Yohana. Akasema ubatizo wa Yohana ulikuwa kwa ajili ya kuwatazamisha watu, maanake wamwamini yeye yule ajaye. Sasa na kuonyesha uweze kuelewa aina za batizo. Kwa ubatizo wa Yohana ambao Yohana alibatiza kwa maji mengi ulikuwa ni kwa ajili ya kumwamini yule ajaye. Maana yake watu wageuze mioyo, wageuze nia zao, wageuze fikra zao kwamba kuna mtu ajaye sasa ambaye yeye atawabatiza kwa Roho na kwa moto. Sasa uweze kujifunza sasa kwamba haya maji madogo yalitoka wapi? Hizo ni mawazo ya watu, ni fikra za watu. Kwa ubatizo maana yake kila ubatizo una maana yake. Unapobatizwa kwa maji mengi ina maana yake. Maana yake kwamba, maana yake ni ipi? Maana yake kwamba ni ishara ya nje kwamba unapokuwa umempokea Yesu Kristo, sasa unapoenda kubatizwa, maana ni ishara ya nje kwamba wewe umekufa pamoja na Yesu na kufufuka pamoja naye. Ndiyo maana halisi ya ubatizo wa maji mengi. Sasa kuna ubatizo wa Yohana, kuna ubatizo wa Yesu Kristo. Ubatizo wa Yesu Kristo ni ubatizo wa kuamini. Unapokuwa umeamini sasa, maana yake wewe umebatizwa, unakuwa umebatizwa pamoja na Yesu, maana yake umeshiriki ile mauti ya Yesu ambayo tunapata kwenye Warumi sura ya 6. Neno la Mungu linasema kwamba tumekufa pamoja naye na kufuka pamoja naye. Sasa swali la kujiuliza, unapozungumza tumekufa pamoja naye, swali la kujiuliza, wakati Yesu anakufa, wakati Yesu anasulubiwa, swali, wewe ulikuwepo? Wakati Yesu anazikwa, wewe ulikuwepo? Jibu hapana, haukuwepo. Lakini neno la Mungu linasema kwamba tumekufa pamoja naye. Neno tuseme nini basi? Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi? Asha, sisi tulioifia dhambi tutaishije tena katika dhambi? Hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tumebatizwa katika mauti yake? Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake. Unaweza kuona tulizikwa pamoja naye. Swali, lini ulizikwa pamoja naye wakati Yesu alizikwa peke yake? Lakini neno la Mungu linasema kwamba kitendo cha kuamini maana yake unakuwa wewe umeshiriki ile mauti ya Yesu. Maana yake Yesu anakuwa, wewe unakuwa umezikwa pamoja na Yesu, na wakati Yesu anafuka, maana yake unakuwa umefufuliwa pamoja naye. Sasa ubatizo huu ndio unaitwa ubatizo wa Yesu Kristo. Huu ni ubatizo wa Yesu Kristo kwa njia ya imani. Maana yake wewe unakuwa umebatizwa pamoja na Yesu na umefufuliwa pamoja naye. Sasa ubatizo wa maji mengi, sasa unapoenda kubatizwa kwa maji mengi, maana yake ni ishara ya mwonekano wa nje. Kama vile Yesu alivyokaa siku 3 chini ya ardhi, kadhalika na wewe sasa unakaa siku 3, maana unafufuka pamoja naye. Kwa uweze kujifunza na kuelewa hivyo. Kwa kuna aina tatu za batizo. Ubatizo wa kwanza ni wa Yohana ambao ni maji mengi. Wa pili wa Yesu Kristo. Wa Yesu Kristo ni upi? Ni huu wa kuamini. Ndio maana Paulo ukisoma Matendo ya Mitume anawauliza, je, mlibatizwa kwa ubatizo gani? Akasema ubatizo wa Yohana. Anasema ubatizo wa Yohana ulikuwa kwa ajili ya kugeuza fikra, mioyo, wamtazame nani? Yule ajaye, maana yake Yesu Kristo. Sasa baada ya kusema hivyo, akawekea mikono, wakabatizwa na Roho Mtakatifu, wakaanza kunena na wakaanza kutabiri. Sasa maana yake nini? Maana yake kwamba unapobatizwa ubatizo wa Roho. Sasa ubatizo mwingine, ubatizo wa tatu ni ubatizo wa Roho Mtakatifu. Maana yake kwamba ubatizo wa Roho, Roho ambaye ndio Yesu, Paulo anasema mimi nawabatiza kwa maji, lakini ajaye nyuma yangu atabatiza kwa moto na kwa Roho. Nini maana ya Roho? Nini maana ya moto? Watu wengine wamefundisha moto wakafundisha ni yale mateso. Jibu hapana. Moto maana yake ni udhihirisho wa Roho. Roho Mtakatifu anapombatiza mtu anajidhihirisha kwenye ulimwengu wa Roho, anajifunua kama moto. Ukisoma Matendo ya Mitume unaweza kuona zikaonekana kama ndimi za moto, wakaanza kunena. Sasa maana yake ubatizo huu wa Roho, Roho Mtakatifu huwa anajifunua kama moto, anajidhihirisha. Ule ubatizo maana yake kwamba anapokubatiza Maana yake kama kuna uchafu ndani yako, maana yake ule unateketezwa, unaunguzwa. Ule ndio ubatizo unaitwa ubatizo wa moto. Kwa hizi ndizo batizo tatu. Kwa wewe ambaye hujabatizwa, hebu tamani sasa kubatizwa, ona shauku ya kubatizwa, kubatizwa kwa Roho Mtakatifu, ubatizo kwa Roho Mtakatifu. Neno la Mungu nasema kwamba wakaanza kunena kwa lugha, wakaanza kutabiri. Kuna wakati mwingine unaweza ukawa unapata shida kufanya huduma ya uponyaji, kupata shida huduma ya kuombea mtu akapona, kutoa hata pepo ukapata tu shida. Maana yake kwamba hebu tamani sasa kubatizwa. Huu ubatizo namba moja, ubatizo wa Yesu Kristo. Ubatizo wa Yesu Kristo ni ubatizo wa kuamini. Ubatizo wa pili ni ubatizo wa Roho Mtakatifu. Mungu akubariki, amani ya Kristo Yesu iwe juu yako. Sasa hizi ndizo batizo tatu. Unaposema kwamba kubatizwa kwa jina la Yesu Kristo, huu ni ubatizo unaitwa ubatizo wa Yesu. Mungu akubariki, amani ya Yesu Kristo iwe juu yako. Kwa majina naitwa Apostle na mwalimu wa neno la Mungu Jeremia Joseph Mwandu Ndushi, niko Arusha kwa Morombo. Karibu sana tuweze kujifunza neno la Mungu la kweli. Hii ni saa ya kujua ukweli imekuja. Mungu anatamani kuwaona watu wakiutambua ukweli, wakijua neno la Mungu halisi, ili wasiendelee kukaa kwenye vifungo vya elimu vya mafundisho ambayo yanawafanya watu kuendelea kuwa mateka. Kuna aina ya mafundisho kadri unavyoendelea kuyasikia ndio unaendelea kuteseka, ndio unaendelea kuteswa na mapepo. Kwa hiyo unapojifunza neno la Mungu la kweli litakuweka huru, kama Yesu alivyosema, mtaifahamu kweli na ile kweli inaweka huru. Kumbe kitu gani kinachomweka huru mtu? Ni kweli ya Mungu ambayo ni neno lake la kweli. Mungu akubariki, karibu sana na ubarikiwe na Bwana. Tupo karibu na kituo cha polisi hapa cha Murieti Morombo. Karibu na Mungu akubariki. Amen.